Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Si, yani ukitoa picha na Instagram na nini na nini, sija enjoy hivyo ndoa kusema kwamba bwana unajua ndoa nini, mipango ya ndoa nini, tujenge tu watoto tuzae nini. Sijai kuiona, yani sijai ku experience ile ndoa kama ndoa nazoziona za watu wengine ama watu wetu wa karibu nini. Yani sisi sana sana nasema ilikuwa ni kaa hapo piga picha hii pa peka nini.
Show za kutosha.
Yeah, so yeah, kwa hiyo yeah, that's all I can say.
Unahisi ulitumika kubrand mtu au kubrand kitu ama ulikuwa unatengeneza? Kwa sababu kuna kipindi uliambiwa hadi maji yangekuja na nini.
Kuna vitu viwili. Sawa. Na sisemi kwa ubaya, nasema tu kwa
Hiyo ni latest interview ya msanii Ben Pol na Millard Ayo ambayo amefanyiwa hivi karibuni na kuzungumzia vitu mbalimbali, lakini hiki ni kipande ambacho alikuwa akiyazungumzia mahusiano yake kama mume na aliyekuwa mkewe kipindi chote cha ndoa ambacho walikuwa pamoja, yeye pamoja na mrembo kutokea 254 nchini Kenya, Anerlisa Muigai, na amesikika akisema kuwa hakuyafurahia kabisa maisha yote ya ndoa ambayo walikuwa pamoja, licha ya zile show off ambazo tulikuwa tukiziona wakiwa pamoja, masuala ya picha pamoja na video, lakini ukamilifu wa mume na mke haukuwepo kati yao. Na hata alipoulizwa kwamba ni kweli alitumika kumbrand Anerlisa Muigai, na kama unavyofahamu asilimia kubwa Tanzania walikuwa wamfahamu huyo mrembo, lakini baada tu ya kuhusishwa kuwa penzini na Ben Pol mpaka kufunga ndoa, umaarufu wake ukawa mkubwa. Na baada sasa ya mahojiano hayo kuweza kuchukua nafasi pakubwa sana kupitia kwenye Insta story ya Anerlisa Muigai ameweza kureact, ambapo aliandika hivi: Ben, naona umenizoea na umeona ukimya wangu uchukulie kama udhaifu. Una mamlaka ya kuzungumza chochote, lakini sio kunihusisha na mimi. Kwa nini umekuwa ukifanya mimi nionekane mtu mbaya wakati kuna vitu ambavyo sijaviweka hadharani? Hiki ambacho unakizungumza ndivyo ambavyo umekuwa ukizungumza kwenye messages ambazo umekuwa ukinitumia, kwa kama ameuliza. Na kisha kwenye post nyingine papo hapo via Insta story akaandika hivi: kama kweli wewe ni mwanaume, ninakuahidi ninaweza kuzivujisha screenshot za messages zote ambazo umekuwa ukinitumia via DM kuanzia tarehe 25 mwezi Disemba mpaka tarehe 4 ya mwezi Januari ya mwaka 2023. Nina mengi ya kuzungumza, kuonesha kuhusiana na wewe, lakini nimejaribu tu kuwa mkimya. Ni rahisi sana, acha kunizungumzia. Ufahamu, wawili hawa Anerlisa Muigai pamoja na Ben Pol walikamilisha talaka yao rasmi mwishoni mwa mwaka 2022 na kila mmoja kuzishika hamsini zake baada ya kutengana kwa muda tangu wafunge ndoa na kuwa mume na mke. Hii hapa ni SnS Management.